Il donne le sauce à votre sang.
Dada unatokea wapi?
Natokea Uyole.
Uyole.
Ndio.
Umekula udongo miaka mingapi
Kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka jana mwezi wa 5.
ulipokanyaga hapa?
Ndio.
Yaani hebu angalia sasa.
Voyons.
Huyu binti au huyu dada anashuhudia muujiza wa mwaka jana, sio wa leo.
Il est le voyant le sauce miracle de l'agneau.
Maana yake kapona, lakini inawezekana nafasi ya kuingia ofisini ikawa ndogo.
Il le sauce très bien. Ah, parce que le sauce votre là, il n'y a pas le grand.
Haleluya.
Alléluia.
2003 umeanza
Ndio, mwenyewe nipo shuleni.
wakati uko shuleni, darasa la ngapi?
Ndio. Kama la 4 hivi sikosei.
La 4.
Ndio.
Kiwango gani ulikuwa unakula?
Rambo yenyewe imejaa nakula siku mbili.
Lambo ya shilingi ngapi?
Kama kifungashio cha 200 vile rambo ilikuwa 50. Rambo sio ilikuwa 50. Kwa saizi ni kifungashio kile. Ndio. Siku mbili au siku tatu nimalize.
Yaani ulikuwa unatafuna tu au
Natafuna asubuhi, mchana, jioni, nikiamka tu naamka nao. Nalala nao, nakunywa maji, nimeshiba. Ugali nakula kidogo.
udongo sana?
Ndio.
Na acha nikwambie,
Le sauce parlant.
wakati Adamu alipofanya dhambi, nyoka aliambiwa hivi, utakula nini?
Le sauce Adam, le faire le sang. Le serpent le parlant. Il mange.
Nini? Ehe. Utakula mavumbi. Si ndio? Chakula chako itakuwa mavumbi ya kwa huyu, maana alitupiwa roho ya nyoka.
Ah, parce que là, il a lavé le sauce serpent.
Hawajawahi kukukataza nyumbani?
Wamenikataza nani? Wameshindwa, maana nilianza hata kubomoa nyumba kama hivi hapo hivi. Nimebomoa nani lote panda juu hadi chini. Mama akasema naomba uzibe hapo. Nikakanda udongo nikaziba nikaanza wa sokoni. Kama ni hivi sehemu hii nimeanzia chini kwenye matofali natoboa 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 kwa nyumba yote. Mama akakasirika akasema naomba unizibie nyumba yangu. Nikakanda udongo nikaziba nikaziba nikaanza wa sokoni sasa.
Yaani nyumbani ulitoboa nyumba
Yaani kuanzia chini mpaka juu hivi. Penyewe nimeishia mimi urefu wangu.
urefu. Wapi huko?
Huyo ule Mwanyanje, mtaa wa Mwanyanje.
Unajua unasema kama la vile. Kwa hiyo ulitoboa mpaka nyumba ulipoishia wewe.
Il le sauce votre sauce dans le sang.
Hadi ndani kunakuwa kuna vitobo kabisa wanaonekana.
Ndio ukaanza sasa sokoni. Baada ya mama kukwambia adhabu, kanda udongo weka.
Nisipokula hata kama saa 3 ya usiku naanza kuutafuta. Kwenye maduka huko nahangaika na utafuta ni kila basi.
Okay, hapa nani alikukaribisha?
Mimi mwenyewe nilikuwa nasikiliza redio.
Hawakukwambia kama kuna manyoka huku?
Waliniambia tena mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Nasema he, kwa Mpanji kuna nyoka.
Wewe mwenyewe tena.
Nani aende?
Wewe unasema?
Kwa Mpanji kuna nyoka, nani aende?
Wewe ulikuwa unasema hivyo. Kwa Mpanji kuna manyoka, nani aende?
La prophète est le serpent.
Ila nilikuwa nasikiliza redio nasema mbona sasa hao basi anawapanga, mbona wanashuhudia? Anawapanga.
Kwa hiyo wewe huku nje unasema kwa Mpanji kuna manyoka, nani aende? Kwenye redio unasikiliza. Hapo ndio la. Nimekwambia hivi. Na ni wengi ambao wanatusikiliza kwenye redio, ni wengi.
Et toutes les personnes,
Kwa hiyo wewe mama ulikuwa unasema kwa Mpanji
Kuna nyoka hapo, ipo Freemason yule. Sasa mimi nikienda nikijichanganya kule sio nitakuwa nimejiingiza Freemason. Sasa nafungulia.
Alafu ukifika nyumbani unafungulia.
Nikikumbuka mbona huyu Freemason, ngoja nizime, nazima. Leo nyingine nasema fungua, nafungua. Nikasema basi msikilizaje hivyo hivyo, kama nipo Freemason ni Freemason. Ila mimi namwamini na Mungu. Yeye kama ipo Freemason sijui, ila mahubiri.
Unaona sasa hapo sasa dalili za mtu kuja sasa kwamba kama yeye yuko Freemason ni yeye, mimi sasa ninakwenda.
le sauce Freemason.
Kwa hiyo wewe ukaja ukasema sasa siku ya kwanza ilikuwaje?
Nilikaa kule nyuma kwenye kiti cha mwisho nilisema yakitokea manyoka kwenye hii madhabahu nitakuwa wa kwanza kukimbia.
Huyu binti naye wa moto. Wa moto huyu binti.
Nikaa kwenye kiti cha nyuma mlangoni, kuna jiwe la upako mawe matano, ila nilikimbia nikasema sichukui. Haya mawe yatakuwa nyoka.
Nilikuwa nagawa mawe.
Matano, ila mimi sikuchukua, nilikimbia. Unavyoanza kugawa mimi nikatoka mbio. Nikawa nimekimbia. Nikasema haya mawe ni nyoka haya. Ila nikiangalia mahubiri ni kama tu makanisa mengine, nyimbo ni makanisa mengine. Mbona sasa wanasema Freemason? Naangalia madhabahu yapo tu na kawaida.
Kwa hiyo wewe ulikuja hapa kwanza ulikuwa unaangalia manyoka yanatokea wapi?
Nilikuwa roho inaenda juu juu. Nikasema kama kukimbia niwage wa kwanza kukimbia. Nikakaa nyuma, unaanza kugawa mawe, mimi nimeshaondoka.
Kwa hiyo wewe manake ulipona, kiu ya udongo iliisha bila kuingia ofisini.
Iliisha bila kuingia. Ndio nikaanza kuja leo nyingine inasema nenda. Mbona kama huyu ni mtumishi wa Mungu? Leo nyingine inasema Freemason. Mpaka nikazoea. Ni hivyo nani zoea ndio nikawa na amani kila siku nakuja.
Vitu vya upako wale wanachukua.
Tena hivyo ndio ilikuwa sivitaki hata kuvisikia, vinatoka Nigeria.
Nigeria.
Nilikuwa sichukui. Unaweza sema chumvi, mafuta, sijui maji, nasema leo huyu tena maji. Ndio nikavizoea, ndio nikawa navichukua.
Sasa hivi umezizoea.
Nimevizoea.
Unachukua.
Navichukua.
Hawajakutafuta ulikotoka.
Alikuja mwingine akasema, alikuja usiku, ni kwenye ulimwengu wa leo nilimpigia chumvi.
Ukampigia chumvi tena.
Alinifuata asubuhi.
Ngoja kwanza. Huyu aliyekufuata mlikuwa na nyinyi mlikuwa mnatukana naye hivi hivi? Yeye alikuwa tukani.
Ila alinifuata, sio nilimpiga usiku. Alinifuata akasema, "We, unaenda kwa Mpanji?" Mimi nikachukua chumvi nikampiga, akasema Akasema eti akija chumvi na mchawi kwako kukukaba, unampigia na chumvi.
Kwenye ndoto sasa.
Nikasema, nani mwenyewe amekwambia? Mimi
Hiyo ni asubuhi live sasa.
Alikuja kabisa live.
Nani kakwambia? Ndio yule yule ulimpiga. Yule yule. Na huyo akaja. Aha. Sasa sikiliza. Kuna mtu utampiga leo.
Et il est aujourd'hui par la
Sema amina. Nasema kuna mtu utampiga leo.
Personne ne le frappe aujourd'hui.
Nasema amen.
Par la
Sema Yesu.
Par la Jésus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ukamuuliza ukamwambia?
Nikasema nani mwenyewe amekwambia kama ipo Freemason? Mimi na wewe hatujui, hatutaki kutenda dhambi zenyewe hatuzijui. Mimi najua niliingia kwenye ile madhabahu mwenyewe nina ujauzito, alinisaidia mbona mambo mengi nimepona mpaka nimejifungua. Akasema ila kweli. Na yule nani yule?
Wewe nenda unaanza kuharibu wewe. Chukua damu ya Yesu, chukua damu ya Yesu. Chukua damu ya Yesu pale kunywa. Kachukua damu ya Yesu pale kunywa, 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 kunywa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Umeingia ofisini ukawa unaniomba samahani.
Ndio, ndio, ndio.
Umesema?
Nimesema mtumishi, naomba samahani kwa sababu mimi nilikuwa na
Umesema naomba samahani kwa Mungu.
Nimesema naomba samahani kwa Mungu na wewe na kwa wewe mtumishi.
Mungu akusamehe wewe na mimi.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa yani siamini mafuta wala chumvi wala sabuni, na muda mrefu nipo hapa Mbeya. Niwahi pita hapa nikiwa naenda kufanya kazi, mimi ni fundi umeme. Hapa kipindi hicho pana turubai. Nilisimama kwa muda mrefu siku hiyo kulikuwa kuna maombi hapa. Ni roho ilikuwa na sita, niingie nisiingie, niingie nisiingie. Baadaye roho ikaniambia nenda au Freemason. Sasa hiyo miaka yote nakwenda na kwenda na kwenda. Sasa juzi kulikuwa kuna kwa mtumishi pale.
Haya, sawa sawa sawa.
Sasa kanifungulia vipengele fulani kuhusu mafuta, chumvi nini, nikakuta kumbe katika Biblia toka miaka mingi hata wale manabii walikuwa nabii waliopita walikuwa wanatumia mafuta. Ndio nikaamini hilo, nikasema sasa nitaenda kwa nabii Mpanji ili niwe naomba jirani nikiwa hapa Mbeya.
Uwe unaomba jirani hapa hapa.
Amina, amina.
Beba upako pale, chukua mafuta makubwa, chukua chumvi ya upako, chukua damu ya Yesu, chukua maji, chukua sabuni. Alafu chukua na 10,000 madhabahuni hapo. Chukua na hela kanywe soda madhabahuni, chukua 10,000 madhabahuni hapo moja. Hizo zingine waachie wenzao. Mtumishi alimwambia atajifungua kwa operation. Nisikilize. Alimwambia atajifungua kwa operation.
Il parla, il
Akasema, baba,
l'opération.
Nimeambiwa unabii mtazaa kwa operation.
Alafu yule nabii sisi tunashangaa. Wewe unatupaga koti tushike, yeye kanipa koti niwe lalo nyumbani. Nalileta. Alivyoleta kwangu akambia mrudishie mwenyewe. Akamrudishia. Alikwambia utajifungua
Kwa operation.
Kwa operation.
Alisema anaona operation. Alafu naona mtoto wa kiume.
Anaona mtoto wa kiume. Wewe umejifungua wa kiume?
Wa kike.
Alisema anaona mtoto wa kiume.
Il l'enfant, le garçon.
Alisema anaona mtoto wa kiume karibu mara mbili mara tatu.
Mara mbili mara tatu. Akakuletea jiwe la upako kubwa.
Alivyonivalisha lile koti. Akasema naona mtoto wa kiume operation, lakini mimi nilijifungua mtoto wa kike ndani ya saa 1.5 Bila operation.
Bila operation.
Nimerudi nyumbani kama siku ngapi hivi nikaota ndoto, asema umekataa koti na umerudisha. Basi chukua hili jiwe. Nikasema hili jiwe ni kubwa, mimi hapana. Tunaye baba Elia anatupa majiwe madogo lakini ana nguvu. Akanifinga kwenye ndoto.
Akakufingia. Katoto kakike mwaya.
Amina baba.
Kazuri. Mwaya mwaya. Mwa. Ha, kama ni busu. Lile koti alikupa alikwambia ukamrudishia.
Nilienda ofisini kule nikakuta kuko wazi, nikatundika. Akaenda yeye akalikuta, akaja akanifuata. Mbona koti nililokupa umelitundika kule? Nikasema nimekuja kulirudisha. Akasema umelirudisha, si ungempa mume wako hata avae. Nikasema hapana, hata mume wangu usimpe.
Unajua sio vibaya kuiga, lakini uwe na upako. Uwe na nini? Na upako. Mama chukua damu ya Yesu, mpe mtoto, tutamfingia na yeye katika ulimwengu wa roho. Na akija tunamfinya. Umekuja mara ngapi mama hapa?
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Ndio.
Mama, maziwa yalikuwa yatoki.
Yalikuwa hayatoki, maana kuna mtoto nilizaa ilikuwa 2019. Yule mtoto alianza kunani, ilikuwa inavimba tu tumbo. Nilivimba lile tumbo, baadaye tukampeleka hospitalini, maana ilifika sehemu hata kupumua akawa anapata tabu. Mapafu ya kushoto yalikuwa yametumbuka, tukampeleka hospitali ya Mission hapo Chimala. Tulipofika pale akasema mtoto ana maji kwenye mapafu, hatuwezi kuvuta haya maji. Kwa hiyo tuandikie barua muende rufaa Mbeya. Tukafika rufaa siku ya Jumamosi, tukashinda Jumapili, Jumatatu, Jumatano akasema tumpeleke kwenye vipimo vikubwa. Tulipofika kule kwenye vipimo vikubwa akasema mtoto ana shida ya moyo, moyo wake una shimo. Na mpaka amekufa yule mtoto nabii, amekufa akiwa na miezi 6, alikuwa akai. Yaani alikuwa ni mtu tu wa kulala. Yaani hata huyu mtoto unapomuona ni mnene. Yaani alikufa utafikiri kama ni mtoto njiti.
Ndiyo.
Lakini wenzangu niliozaa nao tuliozaa siku moja walikuwa ni wakubwa.
Usiwaze.
Walikuwa ni wakubwa. Na hata huyu pia alikuwa na pacha wake. Amekufa Jumapili iliyopita. Kwa sasa kama na wiki ya 3 alikufa Doto. Kweli naamka tu, mtoto alikuwa mzima, naamka asubuhi huyu akawa analia kulwa. Sasa nikasema kwa vile saa 12 saizi niwavalishe visepe, niwanyonyeshe, mimi nitoke nje kufanya usafi. Namwangalia Doto, povu mdomoni, puani, afu zimechanganyikana na nani na damu.
Hapo sasa ujaja hapa.
Sijaja. Na nilikuwa na ratiba ya kuja kwa sababu mpaka watoto nimepata mapacha kwa kusikiliza redio.
Hawa.
Mapacha.
Hey!
Sikiliza redio.
Chapia Jehova makofi nyingine hiyo.
C'est pour Jéhovah.
Kwa sababu ya redio akapata mapacha.
O radio ele abençoado.
Kwa hiyo kama una ratiba ya kuja.
Nilikuwa na ratiba ili niwalete, uje uwabariki, uje uwape na ulinzi. Lakini ile nilipokuwa na ratiba ya kuja mtumishi, ndo nikaamka mwanangu siku hiyo anatoa povu, hata hivyo nikazuiliwa kulia. Na watoto watatu wote wamekufa mtumishi kwa vifo vya ovyo. Na Jumapili iliyopita sijafunga hata wiki, nakalishwa vikao, nauliza kwamba mimi nawasingizia kwamba ni wachawi kwenye upande wa mume wangu.
Okay.
Hapo mtumishi, mtoto aliyebaki ni huyu, naomba msaada.
Sasa haya, sikiliza sasa. Maziwa yalikuwa yatoki.
Yalikuwa hayatoki mtumishi, Lakini baada ya kuja siku ile ulimpa damu ya Yesu mtoto, lakini nikasema hapana, nitakunywa mimi, atakunywa mtoto, na alikunywa na babake pia. Kwa mpaka jana ananiuliza mke wangu safari ya kwenda Mbeya ipo? Nikamwambia ipo, niandalie tu nauli.
Maziwa sasa hivi yanatoka.
Yanatoka na hakuna vichomi.
Kulikuwa kuna vichomi kwenye maziwa. Maziwa yalikuwa yakitoka mpaka ule nini?
Mpaka nile pilipili manga. Yaani nilikuwa nakula pilipili manga mpaka kuna muda hadi nalia na kulia. Sasa nikasema Mungu, mimi watoto ndanyonyesha kwa kutumia tu pilipili manga tu. Basi hivyo hivyo nikawa nakula, lakini baada ya kunywa tu damu ya Yesu nakili mbele za Mungu. Yaani sijatumia tena pilipili manga tena.
Maziwa yanatoka vizuri.
Yanatoka tena ya kutosha mwanangu, na anashibaje, anacheua.
Nenda kachukue damu ya Yesu pale nyingine. Nenda kachukue damu ya Yesu pale.